Zaidi ya wanamichezo 1200 ikiwemo wanariadha, waendesha baiskeli na pikipiki wanatarajiwa kushiriki mbio za Meru Forest Trail Run zitakazofanyika Julai 12 hadi 14 mwaka huu katika hifadhi ya shamba la miti la Meru wilayani Arumeru mkoani Arusha kwa lengo la kutangaza vivutio vilivyopo kwenye hifadhi hiyo ikiwemo maporomoko ya maji pamoja na wanyamapori wadogo kama vile nyani. Na hapa waandaaji wa mashindano hayo wanaeleza namna washiriki watakavyopata fursa ya kutembelea vivutio vya utalii vilivyopo katika hifadhi hiyo ya shamba la miti Meru.
Adventure Run and Biking kwa msimu wa pili. Nakumbuka kwamba tulikuwa na hili tukio mwaka jana, kama ni msimu wa kwanza ilikuwa ni ya uzinduzi, lakini mwaka huu tunaendelea. Tulisema tulipoishia mwaka jana ndio tunaanzia mwaka huu. Kwa hiyo ya mwaka huu itakuwa ya moto zaidi. Nashauri watu wasipange kukosa. Tumekuwa na siku nyingi zaidi kuliko mwaka jana. Mwaka jana tulikuwa na siku moja, lakini mwaka huu tunakuwa na siku mbili zaidi.
Maandalizi yamefikia asilimia 95. Kwa hiyo tunawaalika watu wote ambao wako tayari kwa ajili ya kushiriki tukio letu. Tukio letu itafanyika tarehe 12, 13 na 14. 14 itakuwa ni mahususi kwa ajili ya kukimbia msituni, lakini tarehe 13 itakuwa ni kwa ajili ya hiking na tarehe 12 itakuwa ni kwa ajili ya watu wa kuendesha baiskeli. Usajili unaendelea Sheikh Amri Abeid, pia tunaendelea kusajili kupitia lipa namba. Kutakuwa na mbio ya kilomita 20, kilomita 10 na kilomita 5. Usajili ni shilingi 40,000 na pale utapata t-shirt, utapata medali na utapata chai kwa washiriki wote. Sisi kama Quality Sports Promoter msimu wa pili tunasema maandalizi ni makubwa sana na tuna uhakika wote watakaoshiriki eventi hii au tukio hili watafurahia sana. Nia na madhumuni ni kukitangaza kivutio au vivutio ambavyo viko kwenye mlima, kwenye msitu huu wa Meru ambao watu wengi hawafahamu.
Wenzetu wa TFS ni moja ya taasisi ambazo zinafanya vizuri. Si kwamba kwa leo tunaona wanafanya tukio hili la uhifadhi wa michezo na vitu vingine, lakini kwa kipindi kirefu tangu wamepewa dhamana wanatunza maeneo mbalimbali.
Wengi wenyeji wa Arusha na Tanzania kwa ujumla na wageni wa nje wakaribie ndani ya hifadhi hii kwa maana ya upekee uliopo ikihusisha vivutio na shughuli mbalimbali zinazofanyika. Hivyo vivutio tulivyonavyo ndani ya hifadhi inahusisha mlima Sambasha ambao ni mlima wa pekee sana. Mlima huu ukipanda kuna mwonekano mzuri wa mazingira ya mji wote wa Arusha, landscape pamoja na mlima Meru, lakini ndio sehemu pekee ambapo ndo hotspot ya ndege. Ndege spishi tofauti wanapatikana eneo hilo. Lakini kivutio kikubwa ndani ya hifadhi yetu ni maporomoko ya Napuru. Maporomoko haya yana urefu wa mita 78 na ni free falling fall, kwa maana yanatoka juu yanashuka moja kwa moja. Vivutio vingine tuna wanyama wadogo wadogo ambao tunahusisha, tuna blue monkey, velvet monkey, tuna babuni, ukihusisha pia ndege, tuna uoto wa asili, mimea ya aina mbalimbali.
And I really, really enjoyed the hike, and I can also just say it's a great example of sustainable tourism. Everything is clean, and you can see how much effort is put in. And I'm very much looking forward to the marathon. Thank you.
Hii ni ABC News. Mimi ni Omega Mlai.